Nitumie fursa hii kumpongeza meneja wetu wa mkoa. Amekuwa kwa kweli ni suluhisho la kudumu la kuleta mahusiano mazuri kati ya walipa kodi na watoza kodi. Sisi kama walipa kodi hatuna la kusema, hatuna la kumlipa, tunamwambia kazi iendelee. Na nitumie fursa hii kukupa pongezi, lakini kutuma salamu za dhati kabisa kwa kamishna wetu wa TRA Tanzania kwa jinsi ambavyo anaiendesha mamlaka katika hali ya utulivu, lakini kodi inakusanyika. Kutoa salamu nyingi za pongezi kwa rais yetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio hasa muasisi wa hili jambo.
Kodi wote pia tunaitumia wiki hii kuwatambua na kuwatunuku vyeti na zawadi walipa kodi na wadau wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na mchango mkubwa zaidi katika kusaidia na kuwezesha shughuli za usimamizi wa kodi. Hii inakusudia kuwatia moyo zaidi na pia kuwapa hamasa wengine kuongeza juhudi zaidi katika uzingatiaji wa matakwa ya sheria za kodi. Naomba kutoa taarifa kuwa maadhimisho ya wiki ya mlipa kodi katika mkoa wa Tabora yalizinduliwa tarehe 22 mwezi wa 11 2022 kwa shughuli na matukio mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujumuika na wafanyabiashara na viongozi wa TCRA katika matembezi ya shukrani kwa walipa kodi. Pia tulifanya bonanza la michezo baina ya wafanyabiashara na wafanyakazi wa TRA ambalo lilihusisha mpira wa miguu, kuvuta kamba, kukimbiza kuku na mbio fupi. Wote ambao watapata zawadi hii leo, na nitoe wito kwamba hiyo iwe chachu kwao ili kuendelea kufanya vizuri zaidi. Na pia wale ambao hawakupata zawadi, tunathamini mchango wao na tunawahamasisha kufanya vizuri zaidi ili nao mwaka ujao waweze kupata zawadi.
Serikali hii ya awamu ya sita itakuwa bega kwa bega nanyi na itawashirikisha kama ambavyo mmejionea. Kwa nyakati tofauti tunakutana ili kuondoa au kupunguza changamoto mnazokumbana nazo. Kuna msemo unaosema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Napenda kusema kwa dhati ya moyo wangu kuwa Mamlaka ya Mapato Tanzania inastahili pongezi za pekee kwa kufuata maagizo na maelekezo inayopewa na serikali ya awamu ya sita kwa kukusanya kodi kwa weledi, kuwa wasikivu, pamoja na kuzungumza na walipa kodi juu ya changamoto wanazozipitia ili waweze kulipa kodi vizuri pamoja na kuongeza wigo wa kodi.